Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na leo tunaendelea katika kipindi chetu chenye anwani inayosema hifdhu sihatun mawjuda wa raddu sihatun mafquda, kwa maana kuilinda afya ambayo uliokuwa nayo na kuirejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu katika amradhul borostata, kwa maana maradhi ya prostate au tezi dume. Mwanzoni tuliona katika darsa zilizopita tadahumul borostata, kwa maana kuvimba kwa hiyo prostate au tezi dume kuna kuwaje na kwa utaratibu wa hali ya namna gani. Lakini kadhalika leo tunakwenda kutazama iltihabul borostata, maana yake infection katika tezi dume, insha Allah, ili kila mmoja achukue tahadhari pale atapoona haya tunayoyaongea. Kisha baadaye tutakuja kuzungumza vyakula gani vinatakiwa ule na ni vyakula gani vinatakiwa uache, lakini ni nini na nini kitumika kwako inakuwa ni tib, ni matibabu yaliyo madhubuti kwa wewe ambaye tayari umeshaathiriwa na tatizo hilo, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu walitufundisha akatuambia katika iltihabul borostata, kwa maana infection katika tezi dume, walisema hunaka farqum baina tadahumil borostata alladhi yusibu almusinnina wa baina iltihabati alborostata allati tusibu dhukura fi ayi marhalati min marahili lumri ba'da albulugh. Walisema mashekhe zetu kuna tofauti kubwa baina ya kuvimba kwa prostate, kwa maana kuvimba kwa Tezi dume alladhi yusibu almusinnin, kuvimba ambapo mara kadhaa kunajitokeza kuvimba kwa tezi dume kunawapata wanamume wenye umri mkubwa, ndiyo katika hali za namna hiyo, sawa. Wa baina iltihabat, na baina ya infection alborostata, yani infection inayopatikana katika tezi dume, allati tusibu dhukura, infection ambayo ina uwezo wa kuwapata wanamume, tena fi ai marhalatin min marahili alumri, katika rika lolote miongoni mwa rika za umri wao, tena baada albulughi, baada ya kubaleghe. Yani mwanamume baada ya kubaleghe ana uwezo wa kupata infection katika prostate, kwa maana katika tezi dume. Hii sasa ni mushtarika baina almusinnin wa marahili lumri. Hii sasa inakuwa inashirikiana baina ya wanaume wakubwa na hata wadogo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa mzee? Uelewe vizuri hapo, sawa? Katika hali za namna hiyo. Wa ba'dhu almusabbin biltihabi alborostata la yashkuna min ayi a'radi mutlaqan, lakini na baadhi ya wanamume ambao waliosibiwa na infection katika tezi dume, sawa, la yashkuna, hawahisi kabisa, min ayi a'radin mutlaqa, yani viashiria vyovyote vinavyomjuza kwamba yeye ni mgonjwa. Kuna watu wagonjwa lakini hawana ishara yoyote inayotafsiri kwamba wao ni wagonjwa. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kuwa wewe upo imara haina maana ndo mzima. Inawezekana una shida lakini haijadhihirisha vile viashiria vyake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Ndio mambo yako hivyo, sawa? Tena fil wakti, katika wakati alladhi, wakati ambao takunu fi lghuddat fi halati iltihabi muzminin, katika muda ambapo hii tezi inawezekana ikawa na infection, lakini kwa muda mrefu inawezekana ukawa una infection katika tezi, lakini hakuna kiashiria chochote kinachokuashiria kwamba hapo ulipo umeumia mzee katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lengo la msingi tunataka tupeane dawa ya kutibu maradhi ya prostate biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Lakini kadhalika biidhnillah tutambulishane vyakula gani ule unusurike na matatizo haya, na kama tayari unalo vyakula gani uache, ile tezi irudi katika hajmi yake, katika kiwango chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yanawezekana, lakini yanahitaji watu mtulize akili na miili na fikra ili mambo yaende kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini walba'dhu al-akhar, na baadhi ya kundi la wanaume wengine, kad yashku min a'radi iltihabi alborostat, wao wana uwezo kabisa wa kupata ishara zinazowaambia nyinyi tayari mmeshaumia katika maradhi ya infection ya tezi dume. Tunakwenda sawa? Kuna watu wanaumwa lakini miili yao haijatoa ishara ya kuumwa tatizo la tezi, lakini kuna watu wanaumwa na miili yao tayari inawaambia we unaumwa bana, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa mzee Katozo? Ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tena fil waqti alladhi la tadhharu tahalilu almakhbariya ay jarathim, tena katika wakati ambao bado hujaenda katika vyombo vya kimaabara vitakavyochunguza bakteria gani wameleta athari, wameleta infection katika tezi yako. Kuna watu wako hivyo, kabla ya kwenda maabara, we mwenye mwili unakuambia una shida katika maeneo fulani. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Sasa biidhnillah leo tunatazama fi baadhi alhalati tadhharu al-a'radu al-atiya, katika baadhi ya hali huwa kuna vya ishara vinajitokeza. Kwa hiyo jichunguze hapo ulipo, hivi ishara tutakavyovisema kama vinajitokeza kwako, chukua hatua ya haraka. Tunakwenda sawa? Jalaluddin Abdurrahman Suyut, kwa maana al-Imamu Suyuti anasema al-ihmau sawa khairun min shurbi dawai fi waqti maradhin, kinga ni bora kuliko nini? Tiba.
Maana yake ni bora zaidi ukishajua kama huna, basi chukua tahadhari. Ukijua unalo, fuatilia darsa zetu, tutakuelekeza namna ya kufanya biidhnillah, majambo yatakwenda vizuri. Sawa. Sasa baadhi ya hali kuna viashiria huwa vinajitokeza. Cha kwanza, kwa mtu ambaye ana iltihabul borostat, kwa maana ana infection katika tezi dume, huwa inakuja hivi: moja, sayalanun khafifun min majra albauli khasatan fi sabah, yani ni mtu kuwa anatokwa na maji maji mepesi sana katika sehemu za haja ndogo, katika njia za mkojo, khasata fi sabah, hasa hasa nyakati za asubuhi. Ukiamka ukakuta umetokwa na maji maji mepesi sana nyakati zile za asubuhi, kuna hatari ya kwamba una infection katika tezi dume katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa sawa hapo? Jichunguze vizuri. Wayakunu lifrazu shafafa, lakini yale maji maji yanayotoka ukiaona yanakuwa na rangi nyeupe kama mchele vile, ndio yanakuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Au bilauni lhalibi, au rangi ya maziwa yanakuwa hivyo. Walazjan, na wakati mwingine anakuwa kama gundi hayo maji maji. Lakini waqad yulahadhu alifrazu inda fathi majra albauli, wakati unapoyatazama yanakuwa kama gundi yamenata pale katika sehemu unapotokea mkojo. Ukijiona hali za namna hiyo, inawezekana una infection katika tezi dume. Tunakwenda sawa? Au najiduhu mutajamidan, au tunakuta pale mahala kama kabarafu hivi kamekaa kanakuziwia, sawa. Au qafilan, au kama pamefunga pale pa kutokea mkojo, majra albauli alamami, na hasa katika sehemu ya mbele kabisa. Asubuhi ukiamka ukakuta hali za namna hiyo katika sehemu za kutokea mkojo, inawezekana una iltihabul prostat, una infection ya prostate, tezi dume hiyo. Mwili unakupa taarifa mapema, tafuta matibabu mapema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo eh? Haya, kiashiria cha pili, hirqanu inda tabawuli wa kuthratu tabawuli wa yulahadhu almaridu bi anna albaula ghairu safin wa yahtawi ala mawaddin aliqatin ala shakli khuyutin rafia. Na kiashiria cha pili ni mtu anapokwenda haja ndogo, mkojo unatoka unaunguza sana, yani kwa maumivu kama vile unaunguza au kama una pilipili vile, inda tabawuli, wakati anapokwenda haja ndogo. Wa kuthratu tabawuli, lakini na kukojoa kojoa sana, inatokea hali ya namna hiyo. Wayulahadhu almaridu bi anna albaula ghairu safin, na hata anayekojoa ataona mkojo wake tu hauko safi, hauwi safi, unakuwa mchafu sana katika hali za namna hiyo. Jichunguze, inawezekana una iltihabu lborostat, infection katika tezi we mzee, katika hali za namna hiyo. Wayahtawi ala mawaddin aliqatin, na wakati mwingine utaona mkojo kama vile umeambatana na kitu sawa, kitu chenyewe ala shakli khuyuti rafia, kama vile uzi, yani mkojo ukiutazama utaona kama una uzi hivi. Hii ni ishara inawezekana una iltihabul borostat, infection katika tezi, katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Naam. Haya, kiashiria cha tatu, alamu asfali kisil khusya, yani ni mtu kuwa na maumivu katika sehemu ya kifuko cha korodani, yani mtu anakuwa na maumivu ya korodani. Waqad yamtaddu ila mintaqati sharj, na kuna wakati inawezekana yale maumivu yakaenda mpaka katika sehemu ya haja kubwa, akawa mtu anajisikia hali ya namna hiyo, yameanzia pale kwenye korodani na yanakwenda mpaka katika sehemu ya haja kubwa. Inawezekana una iltihabul borostat, kwa maana una infection ya tezi dume katika mazingira kama haya. Ukiona hali za namna hii, fanya haraka kutafuta suluhu ya mashakili yako idhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba 4, kwa maana kiashiria cha nne, alamu biludhui tanasuli au bilkhusya, ni mtu kuwa na maumivu katika sehemu ya viungo vya uzazi au katika korodani yenyewe ikawa na maumivu.
Kiungo cha uzazi mnakijua, eh? Alafu au korodani yenyewe ikawa inauma, basi hii ni ishara inawezekana tezi ina infection katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Namba 5, kwa maana kiashiria cha tano, alamu asfalil batni, ni mtu kuwa na maumivu chini ya tumbo, lakini wadhahar, na mgongo, kuwa katika hali za namna hiyo. Waqad yashtaddu alalamu, na inawezekana maumivu yakaenea sana, sawa. Wayushbihu lmughsal kulyawi, na akawa yanafanana na mtu mwenye matatizo ya figo. Yani inakuwa hivyo, mtu anaumwa tumbo upande, yani sehemu ya chini, lakini wakati mwingine maumivu yanakwenda mpaka mgongoni, wakati mwingine maumivu yanakwenda katika sehemu za figo, anahisi kama figo zake zina shida, fi baadhi alhalat, katika baadhi ya hali. Hii ni ishara inakuonyesha ya kwamba una iltihabul prostat infection katika tezi, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Na tunapozungumzia infection sio lazima tezi ivimbe, inawezekana ikawa ina michubuko au ina mikwaruzo, inaweza kusababisha madhara kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika namba 6, fuqdanu raghbati aljinsiya, ni mtu kukosa hamu ya tendo la ndoa. Yani ile hamu ya tendo la ndoa anaikosa huyu mtu ambaye ana infection katika tezi. Wa ahyana yuaddi ila dhufi aljinsi, lakini wakati mwingine ana hamu ya tendo la ndoa lakini jambo yope, maana yake inashindikana, nguvu zina drop, anashuka kiutendaji, ndio maana yake anakuwa yope. Tunaona sawa? Kwa hiyo inakuwa ni vitu vya namna hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru, hili tatizo hatari. Fuqdanu raghbati aljinsia, kukosa nguvu ya kuliendea tendo la ndoa. Wa ahyana yuaddi ila dhufi aljinsi, na wakati mwingine inatengeneza udhaifu wa tendo lenyewe, mtu anakuwa dhaifu katika kuliendea lile tendo, mambo hayakai sawa sawa, basi ili mradi inakuwa hivyo. Inawezekana una iltihabu alborostat, infection katika tezi dume, sawa. Lakini kiashiria cha saba, suratul qadhfi, ni kushuka haraka haraka, yani unakuwa mwendo kasi, ndio maana yake. Yani ukianza umemaliza, yani sekunde 2-3, kama kuku vile, jogoo vile, unakuwa hivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukiziona dalili hizi si nzuri sana, inawezekana una iltihabu alborostat. Hamna upate dakika 15 mpaka dakika 30 hivi ndio hamna hapo. Lakini wewe sekunde 2 tu mambo tayari bana, una shida wewe. Nenda kwa daktari akufanyie uchunguzi, inawezekana tezi yako sasa ina infection. Ikishapata infection sasa haya yanaweza yakajitokeza. Lakini tunapozungumza viashiria, kuna wakati vinaweza vikajitokeza vyote, lakini kuna wakati inaweza ikaja hata kimoja tu kwako. Sio lazima vije vyote uvione. Kinawezekana ikaja hata kiashiria kimoja katika hayo, sawa. Namba 8, alamu inda al-inzali wa qad yakunu al-maniyu makhlutan bid-dam. Lakini tunasema ni mtu kuwa na maumivu wakati anapotoa mbegu za kiume, yupo katika tendo sasa, mbegu wakati ule wa kutoka zile mbegu za kiume anahisi maumivu katika hali za namna hiyo. Waqad yakunu almaniyu makhlutan biddam, na huyu ambaye ana infection katika tezi inawezekana mbegu zake za kiume zikawa zimechanganyika na damu katika hali za namna hiyo. Ukiona zile mbegu zimechanganyika na damu, una infection katika tezi dume katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wa ahyana yuaddi, nasema wa fi baadhi alhalat yash'uru almarid bi anna inzala almani ghairu kamilin, na kuna baadhi ya nyakati inajitokeza kwa huyu mtu mwenye infection katika tezi dume ya kwamba anahisi ya kwamba mbegu zake za kiume ghairu kamilin, hazitoki, tunatoka kidogo sana, hazijakamilika. Anajihisi kabisa hivyo. Akishiriki katika tendo anaona kabisa kwamba amefikia katika lile, amemwaga zile mbegu, lakini anahisi kabisa kwamba ni kidogo sana imetoka katika mazingira kama haya. Dalili hizo infection ya tezi dume katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini namba 9, nuzulul manii ma'al bauli, ni pale unapokwenda kukojoa, mkojo unatoka alafu na mbegu za kiume zinafuatia. Pia ni hatari, inawezekana una infection katika tezi dume. Wahalumma jara na mengine mengi tu.
Zipo dalili nyingi ambao miongoni mwa dalili hizo zinaweza kutengeneza infection katika macho. Macho yanaweza yakabadilika pia kwa sababu ya tezi, ujue, na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hivi ni viashiria ambavyo tumevieleza, na lazima tujue kuna utofauti baina tadahumul borostata, kuvimba kwa tezi, na hii mara nyingi inakuwa kwa wale watu wenye umri mkubwa. Alafu kuna iltihabul borostata, maana yake infection ya tezi. Hii haitazami umri, kuanzia baada tu ya kubalighi unaweza ukapata infection ya tezi. Hicho kitu kipo kwa wanaume wote katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kuwa makini, ukiziona dalili hizi basi bila shaka tafuta njia haraka ya kujinasua inshallah. Leo tumemaliza hili darsa, kesho inshallah tutaanza sa matibabu yake nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yanafanywaje kwa utaratibu gani biidhnillah, ili kila mmoja aweze kujitibia. Lakini kuna wale ambao wanasema hapana, mimi nataka ile ambayo iliyoandaliwa na mwalimu. Sisi tunazo, ziko tayari kwa ajili ya matumizi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo darsa yetu ya kesho itaanza kufundisha namna gani mtu anajitibia sasa baada ya kubaini kwamba una tatizo la tezi, imma iwe tadhahum kuvimba, imma iwe iltihab infection. Tutaelekeza hapa namna ya kujitibia, alafu baadaye tutakuja kuelekeza vyakula gani natakiwa ule ili tezi iwe vizuri na vyakula gani usile ili usilete athari. Na wewe ambaye tayari umeshapata athari ya tezi, uache nini na nini biidhnillah, na nini na nini tumia kwa wingi ili mambo yaende vizuri biidhnillah. Fuatilia sana darsa zetu, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyafanya kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Lakini kadhalika kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Atibbul Badil wa Mujizatul Istishfa cha bwana mkubwa Majida Muhammad Shahawa, kilichohakikiwa na Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Huyu bwana ni khabirul a'shab, mtaalamu katika maabara inayotafiti na kuchunguza maradhi na kuyatibu kwa njia ya mimea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wazee wa PDF kitafute katika PDF zenu huko unaweza ukakipata, lakini kadhalika kwa wale ambao wanakihitaji, nafikiri madukani vinapatikana, ingawa kwa tabu tabu, lakini insha Allah vinapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.